Bana, mambo vipi? Ni M Start by Director Masi, CEO wa Masi TV Bukuba. Leo tumekuja mpaka kwa bonge la noma, msanii mstaafu.
Yeah.
Tunataka tupige naye story kidogo hapa, tujue ni changamoto gani ambazo anapitia kwenye kazi yake, aidha mambo mengine, mambo fulani hivi. Unajua Bukuba sasa hivi kuna mambo mengi. Bana, mambo vipi?
Eh bana, fresh kabisa sasa ndio.
Uko poa?
Eh bana, niko poa sana.
Unyama ni mwingi.
Yaani sana kabisa.
Fresh.
Kama kawaida nikongee kwanza tano hapa.
Au sio?
Ndio.
Wewe kama bonge la noma, ni msanii mstaafu, msanii ambaye sasa wasanii wadogo kuna mitindo tunaiga kwako.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilisababisha wewe mpaka ukawa mkubwa kwenye sanaa?
Yaani kilichonifanya kwanza niwe mkubwa zaidi ni kutokana na kazi niliyokuwa nikifanya.
Okay. Kwa hiyo mpaka sasa ni changamoto gani ambazo unapitia kwenye kazi? Baada ya kuwa msanii mstaafu, maana yake kuna kazi ulijiunga nayo. Hebu tuambie Masi TV Bukuba, ni kazi gani wewe ulijiunga nayo baada ya kustaafu kimuziki?
Yaani baada ya kuona kwamba Masi TV, baada ya kuona klipu zake kwenye mtandao, niliona kazi yake ananifaa kwenye kazi zangu.
Au sio?
Kwenye udirector wake niliona ananifaa sana.
Kwa hiyo mpaka sasa Masi TV unaizungumzia vipi media mpya ambayo sasa imeanzishwa sasa hivi?
Yaani naizungumzia kwamba kwanza Masi TV tumpe support sana kwenye kazi anayoifanya. Kwa sababu video zake ziko vizuri sana, ni tofauti na watu wengine. Yeah.
Noma sana. Umetisha sana bonge la noma.
Yeah.
Masi TV, tunakushukuru sana.
Tayari.
Sio mbaya, umetisha.